Natumai msalama na buheri wa afya. Leo ikiwa tarehe 30 mwezi wa sita, ningependa tuweze kujifunza matumizi ya G. Katika matumizi ya G, jinsi ambavyo unaona katika ubao wangu, nimesema kiambishi G hutumika katika hali tofauti, na hali hizi za matumizi ya G ndio ningependa tuweze kujifunza jioni ya leo. Mahali ambapo kwanza kuna kiambishi G hutumika mwishoni mwa sentensi ama mwishoni mwa fungu tenzi. Endapo nimesema fungu tenzi ni kitendo ambacho kimeshikanishwa pamoja na kitenzi kinakuwa fungu tenzi. Kwa mwishoni mwa mtendaji hudhihirisha mtendaji. Kwa mfano, msomaji. Kuna kitendo cha kusoma na kuna mtu ambaye anasoma anaitwa msomi. Kitendo ambacho anafanya ni msomaji, na ndiposa tukatumia G pale mwishoni kudhihirisha kwamba ni fungu tenzi. Mshonaji, kuna mtu ambaye anashona pamoja na kitendo chenyewe kushona kinakuwa mshonaji. Mshonaji ni mtu ambaye anashona. Kwa hivyo matumizi ya kwanza ya G hudhihirisha mtu ambaye anatenda kitendo, na ndiposa tukasema kwamba kuonyesha kuwa huyo ni mtendaji wa kitendo. Pili, kuna kiambishi G cha hali hutumika kuonyesha jinsi kitendo kilivyofanyika ama kinavyotendeka. Kwa mfano, mshonaji. Mtu ambaye anafanya kitendo cha kushona tumesema ni mshonaji, lakini anatenda kitendo cha ushonaji, na ndiposa tukasema kiambishi G cha hali, anatenda kazi yake hali gani? Mshonaji. Uogeleaji ni mtu ambaye ana ujuzi wa kuogelea, anafanya uogeleaji. Ukija upande mwingine, kiambishi cha tatu cha G ni cha ukubwa, hutumika kuonyesha ukubwa wa nomino. Unajua kwamba vizuri sana nomino ni jina. Endapo tumesema tuame tumechukua nomino kama mbwa, ukubwa wake ni jibwa. Nomino msichana, ukubwa wa msichana, msichana ambaye ni mkubwa zaidi ni jisichana. Ukubwa wa baba ni jibaba na kadhalika. Tuna mifano mingi sana ya nomino ambazo unazijua. Unaweza toa zile silabi za kwanza utie g kudhihirisha kwamba ni ukubwa wa ile nomino. Kuna kiambishi g pia hutumika kama kiambishi cha kurejelea nafsi. Unajua kwamba tuna nafsi tatu. Tuna nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Nafsi ya kwanza ni mimi, nafsi ya pili ni wewe na nafsi ya tatu ni yeye katika hali ya umoja. Hapa tukirejelea kwenye sentensi zetu, jilishe mwenyewe. Wewe mwenyewe, wewe nafsi ya pili, wewe ndiye unajilisha. Amejishonea nguo yake. Nani? Yeye. Na ndiposa tukasema kwamba tunarejelea nafsi ambazo tunazo. Tunazo nafsi tatu. Nafsi ya kwanza, pili na tatu. Hizi nafsi tuna ya kwanza ni mimi, katika wingi ni sisi. Nafsi ya pili ni wewe, nafsi katika wingi ni nyinyi. Nafsi ya tatu ni yeye, katika wingi ni wao. Na ukikumbuka vizuri sana darasani tuliweza kujifunza jinsi ambavyo unaweza kukumbuka nafsi hizi. Tusema mimi, sisi, mimi, sisi, wewe, ninyi, wewe, nyinyi, yeye, wao, yeye, wao, zote ni nafsi zetu. Na kuomba mwanafunzi ukiwa hapo nyumbani uweze kumwimbia mzazi wako ama mlezo mliye naye nomino zile ama nafsi zile pale nyumbani, kisha baadaye ulifanye zoezi ambalo nimeandika hapa. Andika sentensi 10 ukionyesha matumizi mbalimbali ya G. Uandike sentensi 10 ukionyesha matumizi mbalimbali ya G, na sentensi hizi utaziwasilisha katika darasa letu la Google ili liweze kuhakiki. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Kwaheri.